Kwa upande wangu mimi naona kwamba Arteta jinsi anavyoipeleka timu tofauti na vile mstaafu Arsene Wenger jinsi alivyokuwa anafanya. Tunaona Arsene Wenger alikuwa anapanga kikosi vizuri, lakini pia vile vile alikuwa anachukua wachezaji ambao pia wanaweza wakaperform vizuri na kuifanya timu ipate matokeo mazuri, tofauti na Arteta ambaye pia wachezaji ambao anawatumia sasa katika viungo na maforward. Lakini pia tatizo kubwa kwa mabeki huku, kama kina David Luiz, tunaona performance yao msimu huu sio nzuri sana, lakini pia vile vile tunaona kule mbele wakina Lacazette, wakina Aubameyang pia sio watu ambao wa kufunga magoli kwa msimu huu. Sasa sijajua shida ni nini kwa Arteta, labda ni mfumo au wachezaji wenyewe, labda katika management, labda hatuwezi jua, ila performance ya Arsenal kwa msimu huu haijawa nzuri sana kama kipindi kile wakati Arsenal ipo chini ya Arsene Wenger.
Kwangu mimi vilabu hivi vitatu, Arsenal, Manchester na Chelsea, ni vilabu ambavyo vina matatizo kuanzia kwenye technical bench mpaka kwenye aina ya wachezaji ambao inao, lakini kwa Arsenal iko critical, yani katika critical point. Ni matatizo ambayo yapo katika benchi la ufundi. Kwanza ina maana kocha kama kocha Mikel Arteta ni mdogo sana, yani ni mtoto mdogo sana, hawezi kuvaa viatu vya Arsenal hata siku moja, na hiyo inapelekea kuto kuwapata wachezaji ambao wanaweza kuleta influence ndani ya Arsenal, kiasi kwamba Arsenal sasa hivi inakosa yani kuwa na mvuto popote pale. Ina maana hata kama kucheza na timu yoyote ile wanajua tunaweza kupata point au tunaweza kupata chochote kile kwa Arsenal, na hiyo inawapelekea sasa kila mechi kwao inakuwa ngumu, mechi kwao inakuwa ngumu, na hawana wachezaji wa aina hiyo wenye kariba kwamba wanaweza kuipatia mafanikio mazuri au yanayotakikana kwenye klabu cha Arsenal.